Shoprite.
Serikali nitetee, serikali nisaidie, nisaidieni, sina pa kwenda.
Habari hii inatokea wilayani ya Arumeru na ripoti mwandishi msomi inaitwa Korumble Babas. Hapa ni katika mji mdogo wa Ngaramtoni na huu ni mtaa wa Mnadani. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangazia madhara yaliyotokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wa Arusha, na kikubwa leo hii ni awamu ya pili ya madhara yaliyotokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua nyingi ambazo zimeendelea kunyesha katika ukanda huu. Hapa katika eneo hili la Mnadani, wananchi wanaipaza sauti kwa serikali huku wakiomba msaada kwa kuwa maji haya wao kwa uwezo wao wanashindwa kuyadhibiti na yaleta madhara makubwa kwenye makazi yao.
Juliana Gado.
Juliana Kado.
Gado.
Gado.
Ndio.
Ni changamoto gani ambayo inawasibu?
Maji. Maji yanatufikia kwenye makazi yetu kwa sababu miundombinu huko kwenye shamba la kilimo la mbegu limeharibiwa sana. Kwa hiyo maji yanatusomba mpaka na watoto. Mimi mwenyewe hapa niliyesimama sina hata nyumba. Ndugu nisaidieni, sina hata nyumba. Nyumba imebebwa, nimebebwa kila kitu. Serikali nisaidie. Nimechoka. Nimechoka mimi pa kuishi sijui. Ninaenda wapi na familia yangu? Hata sijui nakwenda. Serikali nitetee. Serikali nisaidie. Nisaidieni, sina pa kwenda. Sina pa kwenda tena. Sinaenda kuishi wapi ndugu zangu, nisaidieni. Mkuu wa wilaya ameshakuja sasa tuna wiki mbili hajatusaidia chochote. Sijui ni mkuu wa wilaya gani, hatumjui huyo. Sijui ametoka wapi. Sisi bado tunateseka, viongozi hao hawatusaidii. Tunateseka. Mama Samia tusaidie, mwanamke mwenzetu, tusaidie rais wetu. Utusaidie, utusaidie rais wetu, tunaangamia, tunaangamia.
Kwa majina yangu naitwa Hilda Mmasi, ni mkazi wa Elkiushin. Ni kweli tunateseka, mafuriko ni mengi, hatujawahi kuyaona. Tunateseka sisi, tumezaliwa hapa, hatujawahi kuona maji mengi design hii. Nyumba yangu yenyewe, huyu mama aliyetoka hapa inafata nyumba yangu, inakata korongo langu, inafata nyumba yangu. Ninaomba jamani, serikali mtu angalie, mmekuja ile mara ya kwanza mkaona jinsi tunaathirika, lakini mkarudi nyuma, mkanyamaza kimya. Mvua imerudi tena usiku wa leo, tunateseka. Tutaenda wapi? Watoto ni wadogo, tutaenda wapi? Tumeshajenga, tunaenda wapi sisi? Tunaomba msaada wenu kama serikali, tuangalieni na sisi tunalipa kodi kama watu wengine, tusaidieni, tunaomba msaada wenu.
Hizi athari zimekuwa zikiwakumba kwa kipindi gani sasa?
Haijawahi tokea. Haijawahi tokea. Yani ni mwaka huu ndo tumeona, tangia tumezaliwa hapa, ni wakazi wa hapa hapa, hatujawahi onaga kitu kama hiki.
William John Lukumai almaarufu MC Tido ni mwanakijiji kijiji cha Elkiushin, kata Oltumet, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Ni wahanga wakubwa kwenye swala la mafuriko. Tokea tarehe 23 mwezi wa pili mafuriko yalikuja makubwa, wakawa wametutembelea mkuu wa wilaya, mtendaji, diwani na mwenyekiti akiwepo. Wakatupa pole, wakasema watatusaidia kuhusu miundombinu, lakini mpaka sasa hivi na jana mvua imerudi tena, hatujapata msaada wote. Kwa hiyo ilikuwa tunalia, tulikuwa tunataka tufike kwa mkuu wa mkoa tukaongee kuhusu hili swala, maana yake tunateseka. Wahanga wakubwa ni sisi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan utusaidie. Kiukweli wananchi wako tunateseka. Yaani mvua ikifunga tu sisi tunachanganyikiwa. Tunahama nyumba kwa sababu ya tunajua tutakuja kubebwa. Na watu wanasema tunaishi kwenye mkondo wa maji, si kweli. Hili eneo sio mkondo wa maji kabisa. Ni miundombinu imeharibiwa huko juu kwenye mashamba ya kilimo, na ndio maana maji yamehama njia yanakuja kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais, kama unatusikia, tunaomba msaada wako. Wananchi wako tuna hali mbaya. Na mbaya zaidi Mheshimiwa mbunge ni wa kata hii, lakini hatusikilizi. Tunaomba msaada wako.
Naitwa Wilfred Jacob.
Sawa, tuambie nini hasa kinachowasibu watu wa mtaa?
Kitu kinachotuadhibu hii mafuriko kwa kweli imetuadhiri kwa kipindi hiki. Hatukuwa tuna shida ya mafuriko, lakini baada ya makingo yaliyokuwa kwenye shamba la mbegu kutolewa ndio tumepata hii mafuriko kwa kipindi hiki. Mimi tangu nazaliwa, mimi nina miaka 60 na Na tatu pale sijawahi kuona hii mafuriko. Hii kipindi cha mwaka huu ndio tumeanza kuona mafuriko haya.
Nini sasa maombi yenu?
Ninachosema mimi kweli nasikitika kwa kweli, kwa sababu yaani uongozi baada ya hii kuwaita mkuu wa wilaya amekuja, baadhi ya waandishi wa habari wamekuja, lakini hakuna kitu chochote tulichosaidiwa. Tunaomba serikali ya Samia Suluhu Hassan itusaidie, kwa sababu kwa kweli tumelia sasa, mwishowe sasa watoto tunawatelegeza tunakosa mahali pa kuweka watoto. Kweli mafuriko inatuchukua. Naomba Samia Suluhu Hassan atuonee huruma kwa kweli, maana yake hatuna utetezi. Viongozi tulio nao tumejaribu kuleta malalamiko kwao, lakini hakuna kitu chochote tunachofanywa. Tunaomba Rais asikie kilio chetu.
Kwanza nitoe pole kwa wananchi wetu hawa ambao walioweza kupata changamoto hii ya maafa ya haya maji ambao wameweza kufika kwenye maeneo haya, maeneo yao. Lakini pia kama serikali, nafikiri serikali tumeshiriki toka siku ya kwanza mpaka leo kama unavyoona. Baada ya kupata taarifa hii, nimeweza kuja hapa kuja kuungana na hawa wananchi kuangalia namna ambayo tunaweza tukashirikiana kutatua changamoto hii. Ni kweli viongozi wakubwa ngazi ya wilaya na halmashauri waliweza kufika katika eneo hili, lakini kama unavyofahamu tuliwaomba TARURA kuja kutusaidia kuja kuzibua haya maeneo ambayo yalikuwa yameziba na hii kingo iliyovunjika hapo mbele. Lakini TARURA wao wanalalamika na wao hawana bajeti. Kwa mwisho wa siku, kama uongozi kwa kushirikiana na mwenyekiti wangu wa kitongoji, tumetafuta wadau ambao wapo katika maeneo yetu kwa ajili ya kuweza kutusaidia vyombo vile vya kuzibua hii mitaro ambayo iliyoziba. Tumepata skaveta mbili ambazo tunatarajia zianze kufanya kazi leo. Skaveta ya kwanza itaziba hapo juu, hapo palipopasuka kwenda maji kuteremka huko chini. Skaveta ya pili itasaidia kuzibua pale kwenye shamba la mbegu ambapo palipoziba. Na kwa sasa hivi tunachokifanya ni kutafuta njia sasa kuweza kupitisha vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuweza kufika kwenye hayo maeneo ambayo yanayotakiwa kufanya hizo kazi.
Sasa mmekuwa mnasubiria itokee mvua ya pili na ambapo ndio mlete ama mngepaswa kufanya kuanzia pale mwanzo?
Hapana, unajua tayari kuna viongozi wa juu ambao tayari waliofika katika eneo hili kuja kukagua na wao wakatoa ushirikiano mzuri. Tukawa tunasubiria kwamba tuone matokeo kutoka kwao. Lakini sasa unajua halmashauri ni kubwa, wilaya ni kubwa. Mvua hii imeathiri maeneo mengi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi na sisi tujiongeze tulioko ngazi za huku chini kwamba sasa kulingana na mazingira yetu tukiendelea kusubiria ngazi za juu huko hali itakuwa ni mbaya. Kwa sisi tulioko katika maeneo haya tuzungukie wadau wala ambao wanaotuzunguka ili tuwaombe. Kwa bahati nzuri tumezunguka, tumewapata wadau na wapo tayari kutusaidia.
Kwa hiyo isingekuwa jitihada zenu ingekuta tungekuwa tunasubiria process.
Mambo ni mchakato, kwa hiyo lazima tungesubiria tu utaratibu kutoka ngazi za juu.
Kwa ufupi tu, kwenye kata yako kuna wananchi kiasi gani wameathirika tofauti na hapa tunapopaona?
Ni maeneo mengi na vitongoji kama vile ambavyo vimeathirika na mafuriko haya, kitongoji cha Elkushen na kitongoji cha Seuri. Kwa hiyo kina changamoto hii ya maafa.
Global TV tumewasiliana kwa njia ya simu na mkuu wa wilaya ya Arumeru Bi Emanuela Kaganda, na haya yalikuwa majibu yake akitoa ufafanuzi katika hatua ambazo serikali imezichukua kuepusha madhara zaidi yanayotokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Antoni, usiku wa kuamkia leo wananchi wameendelea kupaza sauti kwa serikali huku wakieleza kwamba mara ya mwisho walipoenda wakati mvua zimeanza kunyesha walikuona umepita na timu yako, lakini hakuna chochote ambacho kimefanywa na serikali. Labda tungeomba ufafanuzi wako.
Niko kwenye kikao toka asubuhi, niko Dodoma.
Ndio.
Na timu yangu iko kwenye ground, kwa hiyo naomba niseme kitu, bado sijarudi kwao, nione wamesikia watu.
Okay, lakini imeshapita mwezi Mheshimiwa DC tangia hilo limetokea la mara ya kwanza.
Mwezi haujafika, lakini kazi zinaendelea.
Kwa hiyo kuna
Naomba nisizungumze chochote kwa sababu niko Dodoma, natoka asubuhi nimepata hiyo taarifa na timu yangu iko kwenye ground. Kwa hiyo naomba nizungumze baadaye.
Sawa. Sawa, mwisho kabisa lakini Mheshimiwa DC, ni kama wananchi kupazia kilio zaidi wewe binafsi, wanaona kama kwa ofisi yako hakuna jambo umefanya.
Haya bwana, wewe wasema kazi zinaendelea, kuna excavator zinaendelea huko wiki nzima hiyo. Mmeona watu excavator zilikuwa barabarani zinaendelea kufukua mitaro na nini. Sasa vingine unajua they are beyond, ila ninachojua kazi zinaendelea.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.